Sijui kile Mungu anataka, but nataka nishukuru Mungu kwa sababu ni mwema na anaweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nasema leo nataka koi isiende sana, but Mungu ni mwaminifu na anaweza. Praise the Lord.
Amen.
Nataka leo nisome katika kitabu ya Samueli na neno ambalo nimekuwa nalo linaweza kuendana tu na lile ambalo limehubiriwa leo. Sijui kile Mungu anataka, but hajaachana, ni hilo hilo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema, maana yeye ni mzuri na anaweza. Nataka tuanzie hiyo mlango wa 25. Tumesoma First Samueli 17, lakini leo tunataka tusome Samueli huyo huyo, tunaruka kama chapter 3 hiyo 28, ambao ujumbe wetu utakuwa mahali hapo na Mungu naye atatubariki. Neno linasema, wacha nianzie mlango wa 5. Inasema, basi alipoona hao majeshi na Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana akamjibu wala kwa ndoto. Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa umri wala kwa manabii. Ndipo Sauli akaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo ya utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, yuko Endori. Basi Sauli akageuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikia yule mwanamke usiku. Akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua iliyofanya Sauli, jinsi alivyowaitia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona sasa unategea tanzi uhai wangu ila kuniua? Naye Sauli akamwambia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yeyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ninaye nikupandishie? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipoona Samueli alilia kwa sauti kuu, na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, mzee ana zungi, naye amefunika vazi kwa sauti na kutambua ya kwamba ndiye Sauli mwenye akainama uso wake mpaka chini akamsujudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tusongeze hii hapa, maana sasa yangu yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Sasa nataka amen kubwa. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno ambalo niko nalo ambalo Mungu amenipatia, hata stima kama itaenda ni sawa. Haleluya. Leo nimetaka mchana wa leo kuongea kuhusu nguvu za wachawi ama madhabahu ya wachawi. Mara nyingi watu ambao tumeokoka, uchawi ni nini? Ama mauchawi ni kitu gani? Uchawi ni nini? Tunajua wachawi, lakini uchawi ni nini? Kuna mtu anaweza kusema kwamba mimi siogopi mchawi. Ndio, huogopi mchawi, lakini ni nini utafanya usiogope mchawi? Neno la Mungu linasema kwamba Sauli alipokuwa mfalme, wakati Mungu alimwambia Sauli, mimi nimekuacha, ya kwamba sitakutumikia tena. Neno la Bwana linasema kwamba Sauli mambo yakaenda kombo, Sauli akaishiwa na kila kitu, mpaka wakati Sauli anafika mahali nguvu zimemuishia, akaambia watu wake, nataka mnipatie mtu. Maana neno limesema kwamba alitafuta unabii, Mungu akunena, kwa ndoto Mungu akunena, na hata kwa umri Mungu akunena. Kumbe hata katika umri Mungu ananena. Ndio Biblia inasema kwamba wazee ishi mengi uone mengi. So alipomtafuta kwa umri pia hakumuona Mungu. Neno la Bwana linasema Sauli akaenda akasema kwamba nitafutia mtu yeyote ambaye ni mwaguzi ama ni mchawi. Neno la Mungu limeniambia kwamba watu wakampeleka kwa mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mchawi hodari, alikuwa na maarufu ya uchawi, alikuwa ni mtambuzi. Neno la Mungu limesema kwamba mwanamke huyu alipofika usiku akapeleka hoja yake. Ni mwanamke ambaye alikuwa tayari, alikuwa na degree ya uchawi. Maana neno la Mungu linasema kwamba Sauli akamwambia, niinulie mtu huyu ambaye nitakwambia. Na kweli wakati mwanamke huyu mchawi alipopiga vitu vyake, Sauli yule ambaye kile Samueli akatoka katika kaburi. Neno la Mungu linasema mwanamke huyu akalia akapiga nduru, kwa nini umenitesa? Kwa nini umenihangaisha? Sauli akamwambia kwamba wacha tu. Na tunapoendelea mbele, wakati Samueli ametoka kwa makaburi, kuna mambo aliyoyanena. Haleluya! Samueli wakati aliinuka akamwambia kwamba wewe, Mungu amekuacha na nini unauliza? Mimi nakwambia kwamba leo jioni ya leo utakuwa mahali nilipo, yaani ya kwamba roho yako itaondolewa na utakuwa pamoja nami katika hii safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuongea nini uchawi. Tumesema ya kwamba kuna wachawi wako na kuna watu wanajua kwamba kuna wachawi wako. Kuna watu wanasema kwamba mimi nimeokoka siamini uchawi, lakini nataka nikwambie kuna wachawi, kuna wachawi wadogo, kuna wachawi wakubwa, kuna wachawi hata mabishop wana uchawi. Wewe unapomwambia Mungu niinue niwe mtumishi mkubwa, kuna mchawi naye anasema ya kwamba na mimi nataka niwe mchawi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kanisa, mchana wa leo tutaenda kinyume na nguvu zote za uchawi na madhabahu yote ya kiuchawi, maana vile tunavyoishi ni mtu tu mahali amekusababisha usiwe na amani, amekuhangaisha usiku na mchana. Leo katika jina la Yesu Kristo tutakuwa tunaenda na kila nguvu zote za giza, uchawi wote ulioinuka juu yako, hata kama ni kwenyu, madhabahu yote uliowekwa nayo, tunasema ya kwamba yatavunjika. Hata kama tutaregesha, hatutaacha yaliyo hai, maana yale madhabahu ya wachawi yana uhai ambao unakutesa, yana uhai ambao unafanya uwe vivyo ulivyo. Leo katika jina la Yesu, ikiwa utainua imani yako na kumwambia Bwana imetosha, wachawi wako na kuna uchawi. Neno la Mungu linasema kwamba wakati Mungu alimwambia Musa, inua nyoka ya shaba imeze wana wa Israeli, Farao naye akaita wachawi na waganga wakainua manyoka yao, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba nyoka ya Mungu ikameza manyoka za wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama wachawi wako, nasi tumepewa nguvu kinyume na hao wachawi, lakini wewe hutakaa tu, mchawi ataenda kufanya nini? Uchawi hauna nguvu juu yako, utakuwa nguvu na juu yako ikiwa wewe hautaomba, ikiwa wewe hautamtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea kuharibu nguvu za uchawi mchana wa leo. Kuna watu wanateseka kwa vitu vya wachawi. Kuna watu nguo zao zimekaa kwa wachawi. Kuna watu walikula vyakula viko kwa wachawi. Kuna watu wako mochari sahi kwa sababu ya mkono wa uchawi. Nami naomba mchana wa leo katika jina la Yesu, kila madhabahu ya wachawi mahali umewekwa, kuna wengine wamewekwa makwao, kuna wengine wamewekwa hata Mombasa. Wewe unahangaika na kuteseka kwa sababu ya nguvu za uchawi. Wewe haulali, mahangaiko yamekupata. Ulikuwa unatembea katika nuru, lakini giza limeingia. Katika giza huwezi kuona kitu. Mchana wa leo katika jina la Yesu, madhabahu yote ya kiuchawi, madhabahu yote ya uchawi yaliyokufunga yanakutesa, leo mchana wa leo katika jina la Yesu, moto utawaka mahali hapa, hayo madhabahu yatapasuka. Uhai ulio ndani ya hiyo madhabahu utaondolewa katika jina la Yesu.
Yes.
Nasema kila nguvu za uchawi, madhabahu yote yaliyokufunga, sisi hatutaki kujua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama Mungu anasema kwamba nyoka hata wa Misri waliinua manyoka zao, lakini ya Mungu ikawa ni ordinary. Nasema kila nguvu za wachawi, madhabahu yaliyokufunga, madhabahu yanayokutesa, mchana wa leo katika jina la Yesu yanapigwa na kusambaratishwa. Kama ni manyoka yamekalia vitu zako, mganga ama mchawi atakapoenda apate ni sanamu, apate ni majivu. Inawezekana kwa nguvu tulizopewa.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema vitu vya uchawi, uchawi huko. Kuna mtoto mmoja akaniambia kwamba mimi siamini uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima uko, lakini sisi tumepewa nguvu, tumepewa mamlaka, tumepewa neema ya kubomoa na kuvunja. Ndio utapata mtu wa maombi anapohamia katika nyumba ambayo ina madhabahu hayo, anaambiwa toka hapa, utakaa, maana sumu ya mchawi ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakwambia toka, hatutaki pesa yako, hata kama umesikakaa siku mbili, kwa sababu ni maombi. Maombi haiendani nao, maana maombi yanaharibu vitu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anajua aliyeregesha pesa aliona moto kwa madhabahu yake, akasema Mungu nipone, chukua pesa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu za uchawi na kuna nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu haziwezi fananishwa na uchawi. Madhabahu ya uchawi yatakuwa chini na ya Mungu yainuliwe. Wakati madhabahu ya uchawi yanafanya kazi juu yako, hakika ya Mungu naye itafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu zote za uchawi. Nikiongea juu ya mwalimu huyu leo, acha nitamke, sipendagi kuita watu. Mtu huyu, Bwana Yesu asifiwe sana, alikuwa mtu mzuri, alilala kwa hii kanisa mpaka kanisa likawa linanuka harufu yake. Alipenda Mungu, nikimwita angekuja. Alikuwa obedient, alipenda maombi, tulikuwa tukiomba hapa kila jioni. Lakini siku moja akaniambia, mama, nimepata nyumba mahali, hiyo nyumba ni nzuri. Nikasema imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapeleka enda katika hiyo the altar ya huyo mtu, na huyo mtu amemfunga na anga, haelewi, atambui. Pasua kichwa, mwambie njoo kesha. Hawezi, maana yale madhabahu yamemfunga. Haya madhabahu mpaka yapate moto na nguvu za Bwana, ya kwamba huyu asimame katika miguu, yale madhabahu yavunjwe, yale madhabahu yakatakatwe na usonge mbele kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Wachawi sio watu wa kuishi. Wachawi wamehangaisha watu. Mchawi ndo anafanya uwe vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja kuna kasichana kalikuja mahali hapa kadogo, ndoa imeenda, alitokea huku. Nikamuuliza mtoto mdogo, anasema analipiwa nyumba na Bwana, lakini Bwana alali huko hata siku moja. Chakula wanakula vizuri, nyumba analipa. Nikataka kujua zaidi. Wakati nilipoingia katika ulimwengu wa kiroho, msichana alikuwa na duka kubwa kama wholesale, na ni watoto tu wadogo miaka 20. Mtu mmoja Mkuria, mama mmoja kaja akachukua hapo vitu, alikuwa anakuja kukopa tu kusudi, maana yeye alikuwa na makusudi yake. Baada ya kukopa na kukopa, neno la Mungu nikawa namwambia katika ulimwengu wa kiroho, mwanamke huyu alisambaratisha duka lako na hata ndoa imeenda. Simama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni koro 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 mpaka ndoa imeenda. Nimesikia yuko bara. Mchawi tu mwanadamu, ndoa imemalizika. Watu ambao walikuwa na vision, watu ambao walikuwa vision carrier, watu ambao wanasonga mbele, mchawi tu amemaliza. Ni Mkuria, hata sio kabila zake. Lazima tuvae nguvu za Bwana, tuwe juu ya wachawi. Mchawi akikuona tetemeke, mchawi akikuona kuachie njia. Hata kuachia njia vipi? Ikiwa utakuwa mama wa kuomba, ikiwa utakuwa mama wa kufunga, akikuona anakimbia. Kwa hivyo mara nyingine ukiona mtu anakuja anakata kona akienda, usiseme ni nini. Ameona moto unawaka ndani yako, na anaona tukikutana na moto vitu vyangu vitamalizika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kumaliza kila kazi zote za wachawi, tukomeshe kila maroho, tumwambie shetani bendera zote za uchawi, madhabahu yote ya kimapepo yapigwe, tuinue bendera ya Yesu Kristo, tumwambie Bwana ni wewe unatawala. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu nguvu za uchawi vile zinafanya kazi. Farao akasema kwamba hata kama Musa ameinua, na mimi nitaita wachawi wangu wainue. Musa akashangaa kwamba pia Farao ameinua manyoka kama ile yake, lakini ya Mungu ilikuwa tofauti. Neno la Bwana ikameza zote. Naomba nguvu mpya ndani yako ambayo itameza kazi zote za kipepo, itameza kazi zote za uchawi, nguvu ambayo itakuweka sawa katika jina la Yesu. Ni nani atasimama kama Nehemia katika mji wa Mombasa asimamishe wachawi? Maana watu wanaenda wazimu, watoto watu wameharibika, ndoa zimevunjika, hakuna kazi.
Akikuona na biashara, akisha kuomba chenje, ameenda kukufunga. Watu wako katika wazimu kwa sababu ya nguvu ya wachawi. Leo katika jina la Yesu, ni nani atasimama seme? Ninasimama kwa zamu kuharibu kila ngome, kuvunja kila kazi zote za giza. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akasema, mbona wanitesa? Ninamuona Mungu anatokea katika ardhi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja tumeenda Taita, tulienda Mgange, Mgange. Bwana Yesu asifiwe. So huko Mgange tumekaa stage, tunataka kutoka Mgange tuje Beruga. Kila niliona kwa macho, hauwezi kupata watu kama hawa, hauwezi pata wamama, ni watoto wadogo na watu wazee wazee. Nikauliza yule ambaye alikuwa anatushindikisha, wamama wadogo walienda wapi? Wababa wako wapi? Akaniambia wote waliouliwa. Sasa watu ambao wanatawala Mgange ni wazee na watoto. Shetani ashindwe. Akaniambia ukiinua nyumba na wewe hutalala. Hizo ni nguvu za wachawi. Kanisa lazima tusimame kunyamazisha kazi za wachawi, kuvunja yale madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na jina la Mungu litukuzwe. Kuna watu wamelala mochari, kuna watu wanashangiwa kwa sababu sio kifo cha Mungu, ni wachawi wanahusika. Leo katika jina la Yesu, jivishe silaha, kila madhabahu yote ya wachawi yapigwe, yani wamalizike kwa jina la Yesu. Watu waishi vizuri, watu wamuone Bwana. Ndio nasema mchawi asiishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu halali kwa sababu ya mchawi. Maliza kazi zao, malizana nazo, unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyu alikuwa na hatari, lakini aliguza mahali pa kuzikiki. Nataka nisikie wachawi wakisema ya kwamba yule aguziki, yule ana moto, yule amejaa neema. Wachawi na yeye. Inawezekana ikiwa utachoka na hali yako, ikiwa utamwambia Bwana nakuhitaji, ni mpaka lini? Angalia mahangaiko yako, angalia hayo mateso. Mtu mko tu Mombasa, uko kwa biashara, mtu hata kujui si nani wako, ashakufunga, ashakuroga, ni unahangaika tu akikuangalia kwa ramli zao. Leo katika jina la Yesu, hizo ramli zipigwe na radi, zipasuke, zimalizike katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa watu wamesoma. Nakumbuka wakati napeleka mtoto skuli, yani wewe usome, lakini lazima uamke saa 12 moja uoshe mtoto, umtayarishe, sijui saa 9 ushaenda mleta, umekuwa mtumwa, una matumaini watoto watanisaidia, unasomesha, unajinyima. Kuna wazazi walitembea tuputupu, watoto wasome wawasaidie, lakini kwa sababu ya mikono ya wachawi imekwenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio watu wa kuchezea, sio watu wa kuweka spare, ni watu wa kuangamiza. Ufalme upigwe, maroho yote yageuzwe, yateketezwe kwa moto, watu wafunguliwe, waende kwa baraka zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile ulivyo ni ng'ombe za uchawi, ni stronghold. Wamesema hutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kule Bunyore siku moja, mimi napenda kutoa, so nikapata mama hapo amefunga kitambara kimeraruka raruka. Nikasema nina mahitaji, nina vitu vitambara nyingi, wacha nimpatie kwa upendo. Akaichukua akafunga akaweka kwa nyoka. Hali zangu zikaharibika tokea hiyo safari. Nikawa namlilia Bwana na kumuuliza, wewe ni Mungu unainua na unasema ukiinua huwezi regesha chini, ni nini imefanyika Bwana Yesu? Nikatafuta na kupekua, na si rahisi ujue. Nikajua huyu mama amenifunga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kikoi akafanya maneno na akanifunga, nami nikasema kwa jina la Yesu, utajua hujui. Nikaanza vita vya kiroho, vita vya wachawi. Si kwamba uende umpasue, si kwamba umkate, ingia kwa kiroho, maana alikufunga kwa ulimwengu wa kiroho, na wewe ingia kwa ulimwengu wa kiroho wa Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Nikaanza malumbano na vita, nikasikia amelazwa miezi 3, nikapigiwa simu, toa pesa, nikasema sina. Nikaendelea, akatoka, nikasikia amevunjika mguu, nikasema sina pesa, nikanyamaza. Ya juzi ndio imenipiga na kukutwa. Msichana wake akapiga simu.
Shetani ashindwe. Kanisa, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni madhabahu gani yalikufunga? Ni nguvu gani inaongea juu yako? Imekuwa the wote wamesema nimekuweza, na wanakuangalia katika mizimu yao, unaendelea vipi? Bwana Yesu asifiwe. Sio wa kuchezea uchawi, ni lazima wapigwe, wamalizwe, ni lazima wakatwe. Madhabahu yao yana uhai. Kuna wengine wanaitiwa katika mizimu vile ulivyo, ibada yako itafanyika jioni. Wanasema mtu fulani uko Mombasa asibarikiwe, asiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Utaona msichana na sababu zote ni mrembo, mtu akasema kwamba utapata sura mbaya kama mimi niko kwa ndoa, lakini msichana mrembo ana sababu zote, hakuna ndoa. Ni nini ilitembea katikati? Kuna mtu alimnasa, kuna mtu alimfunga, inakuwa tu ni mahangaiko, ni mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakataa hizo ngome, tunavunja hizo ngome, tunaziharibu katika jina la Yesu. Hata kama tutaregesha yale madhabahu yao kama yana uhai, maana hayo madhabahu ndo wanakuapia ndani, wanasema kwamba mtu huyu asibarikiwe, mtu huyu asiwe na hivi na hivi. Hayo madhabahu tunang'oa uhai walio ndani ya madhabahu ya wachawi katika jina la Yesu. Amen. Tubarikiwe, tuende mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchawi si wa kucheza, anaweza kukunja kama karatasi na akakuweka mfukoni. Vifo vingi ambavyo vinatendeka sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kwamba tutakaa. Kuna miaka ya Mungu, watoto wadogo, loya, mara ajali, mara nini. Tukatae leo katika jina la Yesu. Ufalme wa kiuchawi, madhabahu za uchawi, ngome za wachawi zipigwe, zikatakatwe, zivunjwe katika jina la Yesu. Toke ndani ya hiyo madhabahu yao, na jina la Mungu lifanye nini? Litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia watu wakaribu hapa katika kesha, wakati umeanza kupiga vita vya wachawi si rahisi, maana alipoanza na migongo ya uchawi huwa wamejifunika, wamejizingira. Sasa wewe unapotumana moto, moto uwafikie. Kuna wengine wamechanja, kuna wengine wamejifunika. So silaha unazotuma huwa hazipenyi. Mara ya kwanza unapoanza kuomba, katakata kinga zao zote, muharibie hizo kinga alizozikinga, ili ukirusha impate mkuki na anguka malizike. Ndio Mungu anasema katika Biblia, mchawi asiishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeota watu wamehangaika. Siku moja nikaona kijana mmoja amefanya university, amesoma akapukua, anauza karatasi zake kwa maharagwe ya 30 bob, apewe maharagwe auze nini zake, sio kuchezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tuende mchana wa leo kinyume na kila silaha, kila nguvu za giza. Mahali popote ulishikwa, baraka zako mahali ziliyokaliwa, vitu vyako mahali vilienda, mwambie Bwana, leo ninakuja mikononi mwako. Unapoenda ndipo unapelekwa kwa hiyo madhabahu imekufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Kanisa tuko tumwite Bwana, tusingize ngome zao. Uchawi si wa kuchezea. Huku kwa Cheleni, huku tena tukafika boma lingine, tumeenda kuomba, tuliambiwa tunakatiwa fare mpaka Taita. Tulipofika Taita, mzee akasema kwamba hiyo boma ilikuwa imeenda waombaji kila siku, waombaji tena wanaitwa kwa heshima na wakubwa kwa wadogo. Tukabahatika kwenda huko. Tulipofika kwa hiyo boma, tukamaliza ibada, ikaanza usiku. Wakati ibada imeanza, kijana mzuri amefanya university, mweupe kama mzungu. Ibada ilipoanza, mama yake akasema, watumishi wamekuja hapa wengi, waombee huyu kijana apone. Tukaingia kwa maombi, tukamwita Mungu, tukamuuliza, tukamwambia, mama, wewe ndio umeroga huyu mtoto, ni lazima ufungue, tutaki kujua utatupa tufie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameroga mtoto wake. Tukaambia kwamba wale wanaanzanga na watoto wao, ukifaulu mtoto wako ndio unaambiwa sasa tikiti ya kuroga, nenda uroge. Amefunga mtoto wake na nasikia vyakula vijui kufungua. Amen. Uchawi wa kula hujui kufungua, amemfunga, anataka afunguliwe, lakini wale hawajui kufungua. Hao ambao hawajui kufungua ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamwambia beba mzigo wako, wewe ndio Ameharibu mtoto wako. Kwa hivyo wewe ndio unajua hapo. So unamaliza, unaanza na wakwako. Wakwako akiharibika, yale madhabahu yanajua kwamba wewe unaweza, wanakwambia endelea mbele ama songa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema nguvu za uchawi ambao zinakutesa, maroho na madhabahu wamekuangaisha, wamekuweka vile ulivyo. Leo nataka tukatae, uende kinyume na kila madhabahu. Unaweza kusema niko sawa, lakini neno limesema ya kwamba wanakupa timing. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchawi ni nini? Haleluya. Mimi huyu ambao watu wanakuja kwa nyumba yangu siku hizi na mitaa na kucheka. Wacha niwaambie hawa mama wa kwanza. Nilikuwa na nyumba watoto, hata watu hata na polisi walikuwa wanacheka. Kuna siku moja yule polisi alikuja akauliza, "Pastor, hao unalipa pesa ngapi?" Bwana Yesu asifiwe. Watu wakija wakutaka kutoka, muulize Edwin kwamba mwalimu huyu, nataka nikufundishe. Hakuna mtu alikuja kwa nyumba yangu atake kutoka, maana feni ilikuwa kona, feni kona, kila kitu nilikuwa nacho. Na wakati nikifika ningeambia mgeni njoo, hata yule anapita namwambia njoo, aje aone vile Mungu amenibariki. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikaita mgeni mmoja ambaye ni adui wangu wa zamani. Alipoingia tu kwa mlango akasema he, he, akashangaa, he, na hii kiti ni pesa ngapi? Hiyo kiti nafikiri ilikuwa ya laki na. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Akashangaa na akakasirika, maana ni adui wangu hataki mafanikio. Kidogo tukatoka. Leo imekuwa ni mizaa, leo imekuwa ni vicheko. Ninajua internet yote yanaongea kuhusu pasta ambaye hana viti, kuhusu pasta ambaye anakaa kwa mapango. Liinuliwe jina la Bwana. Hiyo midomo na hiyo vile wanavyoongea, hiyo ndo inanipeleka kwa utukufu wangu. Ni nani alifanya niwe katika hali ya kuchekelewa, niwe katika hali ya kusemwa, niwe katika hali ya kuketisha wageni nje, hata ukapika chai mgeni akae nje? Kuna mtu alisimama alipoona kiti, alipoona mafeni, alipoona utukufu wa hiyo nyumba, akasema na wewe utafika mbali. Akanipeleka kwa madhabahu yake na akafunga. Mama ambao nilipenda wageni, mama ambao tulikaa kwa nyumba, mwalimu kwamba wakiingia wataki kutoka, watu walikuwa wataki kutoka, wakitoka kanisani wako hapo wote, mpaka baba anasema ondokeni muende, mimi nataka kulala. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa mchawi alipokuja akaona my testimony, akaona tunaenda mbele, akasema nawe ng'oo utaona. Amen. Na ninaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona, lakini lihimidiwe jina la Bwana. Kunaye nguvu katika Bwana. Wakati utakapotambua kinachokutesa na kukusumbua, hapo ndipo unapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na nyumba ningehold hata wageni 30 wanakaa bila kufinyana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hali yangu, ni ya muda, lakini ni mkono wa mchawi. Ndio nimefikiria nikasema ya kwamba kila madhabahu ya kiuchawi, angalia vile wachawi wamenikunja, angalia zile kuchekelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mama mmoja alikuwa hapa akasema, mama, tumekuja kuona nyumba na tunataka tuingie bedroom. Nikasema my God, hiyo ndio misaa, lakini lihimidiwe jina la Bwana. Nimetambua aliye kinyume na ufanisi wangu. Mchana wa leo namalizana nacho, hii misaa itaondoka na utukufu wangu utarudi, maana utukufu wangu uko pale pale, lakini mchawi amepita mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno linasema kwamba kila silaha inayoinuka haitafaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mateso mama, angalia vile unakaa nje, angalia hata kama mtoto wangu yuja kwa kesha, nafikiri wanashindwa, mama ni mchoyo, si mchoyo mama, hali zinaniruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akatoka hapa sanda akakuja, alipofika kwa kiti alilia machozi, nikamwambia jitie moyo, haya ni mapito, tunaenda kwa viwango vingine. Nikamwambia mama usilie, watu wananielewa vibaya, mama yetu kwa nini yuko hivi? Namwambia ni mkono wa mchawi, ni maroho ya kiuchawi, lakini kuanzia leo katika jina la Yesu ninamalizana na hiyo madhabahu. Nataka nisikie kwamba mtu anazikwa, nataka nisikie mtu ya kwamba hawezi, anavalishwa papa. Bwana Yesu asifiwe sana. So usicheke mtu ukiona vile alivyo.
Tuharibu, tunataka tusambaratishe kuhama pale. Umeshikwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kataa, hiyo sio hali yako. Nimekupatia example. Muulize mwalimu, nenda kwa watu wa kale, muulize mama, mama waambie, sio maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mchawi alipokuja, akiona kiti, akiona feni tena kuzunguka kila kona, akiangalia akasema, hey, hawa watu wanaenda mbali, lazima nitafanya kitu, na akafanya kitu. Mchawi habahatishi. Aliyekufunga hakufanya mizaa, aliamua, na wewe amua. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amua upate baraka zako. Amua uingie kwa glory yako. Amua leo, katakata yale madhabahu, yale manyoka yakaukie kwa madhabahu, baraka zako zije utuele tena na usonge mbele kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Hata nami nataka kumwambia Bwana, na hivi karibuni nimesikia sauti ikaniambia, mwanangu, tulia, uko katika kuzaa, mtoto amegeuka, anataka kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Miaka ijayo jinsi Mungu alivyo, yaani ma meeting zote, mashooting zote, wataka mapati kisha ni nini? Watu wako wanasema mama, tupe nafasi tufanyie kwako. Baada ya aibu, baada ya hii michongoma, watasema tutaka tufanyie pati, tunakodisha. Naambia ingieni tu pole bure, maana tulipata bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu amekasirika kwa ajili ya nguvu za uchawi, mateso unayopitia, hali uliomo ni nguvu za kiuchawi. Kuna watu hapa ungeendesha magari, kuna watu hapa ungekuwa watu wakubwa, lakini shetani wachawi wamekukokota, unakaa kama karatasi hivi na akakuweka kwa mfuko, hakuna kitu unaweza fanya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame kwa maombi, tumwite Mungu kama kwamba hatutaita tena, tudai baraka zetu, tudai vitu zetu. Katakata ile madhabahu yake kama ina uhai, hakuna siku utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nijaribu, utaona soon and soon. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ataamrishwa from nowhere, ataingia atasema, mama hizi toa, mama toa, toa, toa. Nimesema kila kitu dakika moja kiwe, panda gari twende. Kuna mtu anayetayarishwa kwa ajili ya situation yako, kwa ajili ya hiyo aibu, wakati utakata nguvu za uchawi. Maana wakati wachawi wamekufunika, mabulangeti yamekufunika, hawatakuona wakati mauchawi yamekufunika, lakini yakiondoka, kuna watu ambao wanakungojea na wewe uko karibu. Nataka tusimame tuende mbele za Bwana, tukatakate kila madhabahu, tung'oe kila misingi yote ya giza na ufalme, tumwambie Bwana Yesu tukomboe, na naye utamwona Mungu. Tusimame. Nataka uinue mikono yako, sijui kama mtu amekasirika. Kuna mtu amekasirika. Ukifanya hivi unaona kuna mtu yuko kwa anga yako. Hiyo ndo maisha Mungu alikuumba nayo. Kweli Mungu naye muomba anataka wewe uwe tu hivi. Anasema ni mwingi wa huruma. Nataka ukasirike. Kuna watu wanalia usiku na mchana. Kuna watu wako kwa aibu. Kuna watu wana pain. Kuna watu wamewakataa. Hiyo sio mapenzi ya Bwana. Nataka uclaim na umwambie Bwana, iishe hivi mwalimu. Angamia.